Muswada ambao serikali imeupeleka ili kutunga sheria ya bima ya afya ni muswada ambao utaendelea kufukarisha Watanzania, kwa sababu ni muswada ambao unaiondoa serikali kwenye jukumu lake la kushughulikia na kuhudumia na kutoa huduma ya afya kwa raia wake. Inapeleka mzigo ule kwenu wananchi. Sasa hivi NHIF pamoja na gharama kuwa kubwa na huduma kuwa mbaya, serikali inataka kusema kwamba wewe mwananchi wa kawaida kila mwaka ulipe shilingi 340,000 ili uweze kupata bima ya afya ya chini kabisa, na serikali haichangii chochote. Mazingira tulionayo sasa hivi, wananchi wa Tanga, Watanzania takribani 6% tu ndio wana bima ya afya, yaani Watanzania 1,600,000 na Watanzania milioni 14 katika idadi ya watu milioni 60, watu milioni 14 hawana uwezo kabisa wa kupata hata milioni 2 kwa siku. Wanaitwa masikini wa kufukua. Fedha hizi 340,000 ambayo serikali ya Chama cha Mapinduzi inataka wewe mwananchi mnyonge ulipie ili upate huduma ya afya, hawa watu watazitoa wapi iwapo hata kula yao ni ya shida? Lakini pia hata uwezo wetu sisi wa Tanzania wa kuweka akiba, kujiwekea akiba ni mdogo. Lakini mtoto akiumwa lazima umpeleke hospitali. Mtoto ukiwa huna ada unaweza ukasema mtoto achelewe kidogo kwenda shule, lakini akiumwa huwezi kukaa naye ndani ya kufia, lazima umpeleke hospitali. Kwa hiyo afya na gharama za afya zinaongeza sana umaskini katika nchi yetu. Ndio maana tunasema tunataka taifa la wote kwa maslahi ya wote, kwa sababu tunataka bima ya afya ya wote kwa maslahi ya wote na hifadhi ya jamii ya wote kwa maslahi ya wote.
Sasa ACT Wazalendo tunasema ndoto yetu, kama tutapewa madaraka ya kuongoza nchi hii, tunaitizama Tanzania baada ya miaka 10 iwe ni nchi ya kistaarabu, ya watu wenye kushiba, wenye furaha, wapate ajira, wajione kwamba ni watu wenye maisha kama watu wengine. Kwa hivyo taifa la wote kwa maslahi ya wote ni muono wa ACT Wazalendo katika miaka 10 ijayo, kama kweli Mungu mtatunga mkono kuwa na serikali hiyo kuiongoza.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.